Sikilizeni, tuko watu 200 300 kasoro. Ni aibu sana, tuko wengi afu hatujafika hata taps 200,000. Na ndo mahali ambapo hawa kataa maandamano wanatuzidi. Wako na juhudi sana. Yaani watoto wa shetani, sijui kwa nini. Sijui kwa nini watoto wa shetani wana juhudi sana kuliko watoto wa Mungu. Sijui haki ni kwa nini. Yaani hao ambao wanamtumikia shetani wana juhudi sana. Unakuta wanaenda kwa mganga, wanaenda wapi, wanaenda wapi. Nyinyi mnasubiri miujiza tu wazee. Mnasubiri miujiza tu. Nyinyi nasema tunamwachia Mungu. Wazee, sio kile cha kumwachia Mungu ero. Tukisema tap screen, una tap screen, ero, una tap screen. Sister, unaweka sister du kando, brother meni kando, unaacha ustar pembeni, una tap screen kama kichaa. Sijui kwa nini, yaani watoto wa shetani, Biblia inasema nani, tuwe na akili, tuwe na akili kama nyoka. Wewe unafikiri kwa sababu gani alitumia nani akili kama nyoka? Kwa sababu watoto wa shetani wana juhudi sana. Wana juhudi katika ubaya. Kwani tusio na juhudi sisi? Kwenye comment unaenda unakuta kwenye post ya Mwaipaya wanatukana. Wanatukana. Lakini watoto wa Mungu wamekaaga kimya. Hawataki hata kwenda kule kwa strike. Eh? Wazee, kuna mambo mengine ya kumwachia Mungu, lakini kuna mambo ambayo sio ya kumwachia Mungu. Kuna mahali nitakuwa tupambane. Kuna mahali nitakuwa tupambane, tupige fatiki. Sijui unanisikia? Ndio maana mimi kuna muda mwingine nawaambiaga pumbavu. Saa nyingine natumia maneno makali. Siwezi kutukana straight mimi, lakini maneno makali tumieni. Tukisema tap, una tap screen. Yaani tuwe na juhudi, tuwe na juhudi, tuwe na juhudi tafadhali. Okay, brother, tunashukuru sana. Tunapanga mtoko wa tarehe 8. Nisikilizeni, tunapanga mtoko wa tarehe 8. Sasa hivi tumesema kwamba hamna swala la kuchoma choma, hamna agenda ya kusema choma choma. Hiyo agenda achana nayo sasa hivi. Sasa hivi tunataka namba iwe kubwa. Hakuna mtu wa kuweza kutupiga risasi. This is for sure, I'm telling you. Hakuna mtu wa kuweza kutupiga risasi. Tunapanga maandamano ya amani, amani, amani. Mbeleni huko wakituletea zengwe, tutaliamsha na sisi. Tunapanga sasa hivi ni maandamano ya amani. Wakija kivingine na sisi tutajitetea. Hivyo tu basi, ieleweke hivyo. Tunapanga maandamano ya amani, wakituataki tutajitetea. Ni simple, simple statement. Maandamano ya amani, polisi wakituataki tutajitetea. Kwa hiyo hapo bracket. Hiyo nitakuwa uisome wewe. Okay, naomba nimkaribishe nani? Mafioso. No. Honi. Honorable kabla ya Mafioso. Honorable alikuwa muda mrefu kidogo. Karibu kaka.
Kaka, kwanza mimi nashukuru sana tena sana kwa maongezi ya ndugu zangu wote walioongea, kila mtu ameongea vizuri tena sana. Mimi kwanza nimpongeze dada yangu hapa Upendo na Gaidi la Mwaka. Naanza kwa hii kauli ya hii choma choma fanya nini, nataka niwasihi ndugu zangu wote, kwa sababu hawa mafedhuli hawa CCM wanatafutaka tu sababu ya kutaka kuonyesha kwamba wanaharakati wanatumiaga lugha ambao wanataka kufanya uhaini, wanataka kufanya nini. Kwa hivyo mimi ushauri wangu nataka kuambia kuwa kutaka kushinda vita na hawa jamaa ni wananchi kujipanga kutoka maandamano kwa wingi. Yaani namba ndio inaongea. Lakini tofauti na hilo tukisema fanya nini fanya nini, sijui choma fanya nini, hiyo ndo wanatumia kuonyesha kuwa wanaharakati ni magaidi, hawa si watu wa kupigania haki. Hapa sasa hivi mimi nikiongea kinachofanyika mimi nakasirika kila siku. Kuna ndugu zangu wengi, mfano kama mimi, mtu akija kuniambia kuwa amani, hakuna vile amani inaweza ikapatikana bila haki, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao hao jamaa wameteka pale Sirari, ambao ukiona hapa, huyu ni mmoja ni mwanachadema, huyu ni mwingine tena mwenyekiti wa CCM, mtu mkuu, mwenyekiti wa mkutano wa CCM, mtu mkubwa sana, ndugu yangu, wamemteka wamempoteza, anaitwa Daniel Chonchoria. Huyu ni mwingine anaitwa, huyu ni mtoto wa Gimase kutoka sehemu moja tu Sirari hiyo hiyo, wameteka wamepoteza. Huyu ni mwingine tena kutoka Sirari anaitwa Matindo, wameteka wamepoteza. Huyu ni mwingine ambao alikuwa ameshinda, ni wa CCM tena bado alikuwa ameshinda tiketi ya CCM, kura za maoni alikuwa anasimama, wameteka wamepoteza. Tukija hao ni wengine bado ni wa Sirari tu sehemu moja tu hiyo hiyo, hao wote wawili wameteka wamepoteza. Tukija huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana hapo hapo tu Sirari, anaitwa Nyangoko, wameteka wamepoteza, na walimteka mchana asubuhi akitoka nyumbani kwenda kazini.
Wakamteka wakamshusha kwa Mercedes yake, wamempoteza tena kilomita ni kama mita 100 kutoka kituo cha polisi sehemu walimtekea mchana kweupe, wameteka wamepoteza. Huyu ni kijana bado mwingine hapo hapo tu Sirari, wameteka wamepoteza. Kwa hivyo tunaposema kuwa tunahitaji haki na
Honorable nafikiri alikuwa anataka kutoa.
Pole, nilikuwa nataka kutoa kamera nikajikuta kumbe nimejimute.
Karibu sana kaka, endelea.
Sasa inauma sana hao watu wanaposema eti wanataka amani, sijui ni amani gani itakayopatikana bila haki. Kama sisi jamii ya Wakurya tunapolilia haki, tunahitaji haki ya ndugu zetu kujua walipo. Tunahitaji haki kujua ni kwa nini ndugu zetu wametekwa, wamepotezwa. Hawa si eti ni hao vijana wote na wote ni wafanyabiashara. Hakuna mwenye anaweza sema eti ametekwa, wanavyodai kuwa ametekwa kwa mapenzi. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, ni mtu ana uwezo mkubwa kabisa. Kama huyu mwenyekiti ni bilionea, yeye ndo kati ya vijana matajiri mkoa wa Mara ni mmoja wao. Sasa amani gani bila haki? Tutasemaje amani na ndugu zetu hatujui walipo? Kina Polepole waliyekuwa wakishauri serikali kwa uzuri bila kutumia lugha ngumu, bila matusi, leo hii hatujui alipo. Utaendaje kumwambia ndugu zake au mamake na Polepole eti amani, amani? Amani, waachilie ndugu yake, uonyeshe ndugu yenu ndio huyu tumemrudisha, tulimchukua kwa makosa 1 2 3, lakini amekiri na tumerekebishana, amerudi. Hapo ndo unaweza kuambia watu nini maana ya amani. Hakuna amani inaweza ikapatikana Tanzania bila ndugu zetu kujua walipo. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi kabisa ndugu zangu, ili swala la maandamano ni haki ya kila Mtanzania kutoka kwa wingi kudai haki ya mtoto wa Tanzania, kudai haki ya mtoto wa Tanganyika, kwa sababu tunaongea tukiwa na ushahidi kuwa ndugu zetu wametekwa, ndugu zetu wamepotezwa. Ni kwa nini wamepotezwa hatujui. Kama mtu anakosa mbona asikamatwe? Ndio maana vituo vya polisi vilijengwa, ndio maana mahakama zilijengwa, ndio maana magereza yalijengwa, ndio maana sheria ikawekwa kuwa ukifanya kosa utachukuliwa kisheria na utastakiwa kisheria. Lakini sasa kwa haya tunayoyaona leo hii ni tofauti na yale ambayo sheria inavyoongea. Kwa hivyo Watanzania, mimi nachowaomba, tokeni kwa wingi kwa kupigania damu ya ndugu zetu ambao hatujui walipo. Hilo ndo jibu. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza fikiria kwamba kudai haki ni kwenda kupiga magoti maybe kwa mtu fulani, hiyo haiwezekani. Haki ni ya kila mtu, na Mwenyezi Mungu hakuwa mjinga kuumba binadamu alafu wewe uje kumpoteza tu kwa mazingira kutatanisha. Tunaposema kwa tunadai haki, sio eti ni haki gani tunahitaji. Tunahitaji kujua ndugu zetu wako wapi. Tunahitaji kujua watoto wetu wako wapi, ni kwa nini wametekwa, wamepotezwa. Kama mtu amefanya kosa akamatwa, ashtakiwe kisheria, sio kutekwa na apotezwa, na anatekwa anapigwa kama umbwa na arudi, jamii haijui mtoto amepelekwa wapi. Kwa hivyo mimi nachowaambia na nawasihi na narudia tena kuwasihi ndugu zangu tena na waomba kwa unyenyekevu, hii 8/8 tokeni kwa wingi kudai haki ya watoto wa Tanzania. Ni kwa nini Watanzania wamekuwa wanatekwa na uliwa, wanatupwa, wanaokotwa? Kuna wengine wanaokotwa. Kuna jamaa wangu moja pale hapo hapo tu Sirari, ni tajiri mkubwa sana. Walienda kumteka akapiga ndo akakimbilia, alikimbilia hasa upande, kwa sababu kwetu sisi uzuri tumebahatika, tuna familia ambazo ziko pale boda. Familia yangu ndilitoka ikamuokoa huyo jamaa. Baada ya kuokoa yule jamaa, wale jamaa wakashindwa kumchukua, na ni tajiri mkubwa sana kutoka Sirari vijijini pale. Waliposhindwa kumchukua wakarudi kwenda nyumbani kwao, wakakamata ndugu yako wakampiga marisasi nyumbani na wakamwacha hapo wakiwa wamemuua. Na serikali ipo, serikali haiongei, serikali iko kimya. Ndio maana Watanzania hao, ndio maana Wakuria wanadai haki ya watoto wa Tanzania ipatikane. Kwa hivyo mimi ninachowaambia ndugu zangu, mambo ya kusema choma choma hiyo hakuna mwanaharakati, hakuna mtu anataka kuchoma. Sisi tunachodai na tunachosema kwa kauli moja, tunahitaji haki ya, tunataka kujua watoto wetu wako wapi, tunataka kujua ni kwa nini wanatekwa, wanapotezwa, na wanapotekwa jeshi la polisi liko wapi? Hivi vikundi vinavyoteka Watanzania kila leo kila kesho wanapotezwa, wengine wanashushwa kwa basi, wanauliwa, wanapatikana wameuliwa, wametupwa kule. Ni hiyo, hicho ni kitengo gani ambacho kina nguvu kuishinda serikali ambacho hakijawahi julikana kwa hiyo miaka yote? Hiyo ndo haki ambayo Watanzania tunaye Tunaiomba kutaka kujua, na tunataka kujua ni kwa nini wao wanatekwa kila siku. Au huyu mwingine anayesema eti ni wahaini, wahaini ni wale wanaoteka watoto wa watu, kuwapoteza na kuwaua. Kwa hivyo mimi msimamo wangu ni mmoja, na nawasihi kwa msimamo mmoja kwamba kama kweli mna uchungu na kutaka kulikomboa taifa la Tanganyika, acha kama ni kuwa, acha hao watu waseme wameua watu, mmetoka kwa wingi kwa kudai haki watoto wa Tanganyika walipo, watoke kuwapiga na watu marisasi, na hakuna mtu atakayeua watu. Lakini tukitumia lugha eti ya fanya nini, tujipange hivi, tunatokaje, tutoke hivi, watatumia hivyo viegezo kutaka kuonyesha kuwa hao watu ni wahaini, ni wagaidi, walikuwa wamejipanga kuchoma nchi, kufanya nini, ndo wapige watu marisasi. Lakini kwa 8 8 ni tofauti. Na mimi nataka kuambia, najua CCM mko hapa na sasa hivi mnanifuatilia sana. Mimi naambia Watanzania hivi, kuanzia sasa 8 8 tokeni kwa wingi, maandamano ya amani ya kudai haki ya kujua Tanzania wanayetekwa wako wapi. Mimi huo ndo msimamo wangu kaka.
Shukrani sana Honorable. God bless you. Jamani, ishu kubwa tunachohitaji, tuko kwenye marathon ya kuweza kuwafanya Watanzania wawe na ujasiri. Na we are very close. Msikate tamaa wala msichoke. Sikilizeni, najua tuna hasira sana kuliko inavyoweza kutafsirika. Tuna hasira sana. Hakuna Mtanganyika, hakuna Mtanzania ambaye hana hasira na Samia. Unanisikia? Wote tuna hasira. Sio, unanisikia? Sasa kuna strategy ambazo tunataka tuzivuke, tuzipite. Lazima tuende hatua kwa hatua. Sasa hivi tunachohitaji, tunataka tuanze challenge ya mabango. Uwe chumbani, uwe wapi, popote. Uwe unaweza kufunga maski ukatengeneza bango, tengeneza bango. Andika bango, sema nimechoshwa na Samia, simuhitaji Samia. Tumechoka na uhuni unaofanyika. Tunahitaji Tanganyika yetu. Fanya kila unaloweza. Tunaanza challenge kesho rasmi. Tunaanza challenge kesho rasmi. Mtu yoyote yule, popote ulipo, diasporas wote, tapu skrini, jueni ya kwamba tunakomboa nchi. Mabango tunahitaji watu wote. Kesho nitaanzisha hiyo challenge. Na Mungu ni mwaminifu, tunaenda kushinda. Tutashinda. Tutashinda. Mafioso karibu. No, Jeje. Jeje na Mafioso nani ametangulia? Nani amenani? Ametangulia?
Jeje.
Sio mimi kweli?
Sio Mafioso kweli? I mean, sio jambazi kuu Jeje kweli?
Alimkuta, lakini kama ataweza kuruhusiana ongee sawa.
Je. Mimi kwanza nasalimia kwa Jamhuri ya Bunge letu,
Jeje ameshuka, mpandisheni.
natumaini wote wazima. Mi bwana, nilikuwa nimetoka kwenye kamshemshe zangu, sijakaa sawa hapa, nikajikuta tu hapa juu, so naweza nikawa nasikiliza kwanza, nitaendelea, nitachangia baadaye, lakini kama kuna mtu pia anataka kupanda, mi nitakaa hapo chini kwanza kidogo, afu nitarudi hapo juu kuongea. Asanteni jamani.
Jeje yuko wapi tena? Jeje. Foloni account za foloni hizi account hapo juu. Foloni Machozi, foloni nani Uhuru. Foloni hizi account. Okay. Ambaye amemtangulia mwingine naomba aongee tafadhali. Agenda ni kwamba mtoko wa tarehe 8. Msitoke nje ya nani? Msitoke nje ya nani ya mada. Agenda ni mtoko wa tarehe 8. Karibuni.
Nur,
Naam.
najaribu kumwalika Jeje lakini haikubali kwa sababu hakuna nafasi. So kama kuna mtu ambaye angependa kushuka labda ambaye amesha ongea.
Na unampandisha kwa sababu kuna Mr. BK Jeje alikuwa hapo juu. Sio shida, mpandisheni.
Au acha mimi kunikaa hapa chini.
Atapanda baadaye.
Dada Upendo, nashuka mimi, kunipa hapa chini.
Kuna nafasi kaka Mafioso, naona kuna nafasi yani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na okay, naona kuna ambao wameingia hapa, kuna mgeni au sijui mimi ndo kwangu ni mgeni.
Guys, tuendelee kutap tap, tusichoke na kutuma makopa kwa wingi.
Mambo vipi jamani?
Namwona yuko
Mambo vipi?
Child of God. Karibu.
Asante, asante. Nilikuwa nikasikiliza chini hapo. Mimi bwana ni mwanaharakati mpenda haki.
Okay.
Nina jambo kidogo ambayo nitachangia stoki katika hii mada ambayo ipo inahusiana. Nilitaka kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwenye serikali yetu, ambacho kinaendelea, serikali na mamlaka zenye nguvu. Mara nyingi vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, mamlaka zinakanusha mambo mengi ambayo tunaona ni maovu yanatokea, ikiwemo vifo vya raia, vitisho, masuala ya kodi, wananchi kulalamika kodi na mamlaka zinakuwa hazisikilizi raia. Lakini ningezungumzia sana sana ili la vifo ambavyo mamlaka wanahusika katika vifo vya raia. Watu wengi ambao wamepoteza maisha au wamepotea, kwa wale ambao tunawafahamu, ambapo mamlaka kumetakiwa waeleze kwamba hawa watu wamepotea na wamepotea katika mikono yao. Wamekuwa wakisema kwamba kuna kauli ambayo wamekuwa wakisema kwamba watu wasiojulikana. Mimi ningependa nianzie hapo kuhusiana na hao watu wasiojulikana. Ina maana najaribu kuona kwamba tuna serikali ambayo ni dhaifu, ambapo hii serikali pia hatupaswi kuwa na imani nayo, kwa sababu kuna dola ambayo ina nguvu, dola ya watu wasiojulikana ina nguvu kuliko serikali ambayo ipo katika madaraka, serikali ambayo tumeiamini. Sawa sawa. Kwa namna hiyo tunapaswa kukataa utawala, hii mamlaka tunapaswa kuikataa, kwa sababu hatuwezi tukawa na serikali ambayo inashindwa kusimamia haki za msingi, na pale unapouliza, yani yenyewe pia haijui, haielewi, haijui, yani ni kama mlevi wa double kick, eh? Kwa hiyo hiyo nane nane, mimi napendekeza jamani, tuongeze motisha kulingana na kwa mujibu wa sheria na kikatiba, kwa sababu ipo na inawezekana. Tutokeni kwa wingi, tutokeni kwa wingi. Asante.
Shukrani sana brother, Child of God. Mungu akubariki sana. Tutoke kwa wingi, asante, maoni hayo mazuri. Karibu mwingine. Naomba tutapo screen tufike 200,000 wapendwa. Animo karibu. Jeje sijui anaishigi wapi, subhanallah. Yaani Jeje waga internet yake ni angaifu.
Alafu inanisumbuaga nikija hapa tu.
Wewe unataka kusemaje bwana? Nakuona bwana una trend, hongera.
Ah, se.
Nakuona kwanza una trend.
Nanisikia?
Tunakusikia jambazi kuu la kike.
Ah, chana nao wanaokota okota tu vitu hata hawajielewi.
Una
Hao wanaokota okota tu. Achana nao. Unajua bila mimi hawaendi mjini. So take it easy.
sawa sawa.
Eh, jamani.